Karibu sana Mheshimiwa Patrick Mbangula.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Patrick Musili Mbangula. Mbangula ni surname. Mimi ni mwenyekiti wa shirika inaitwa Kenya Water Institute, ni parastatal under the Ministry of Water, Irrigation and Sanitation. Mahali mimi ndio mwenyekiti wa kamati kuu ambayo inasimamia shirika hile. Na pale tunafunza wanafunzi mambo ya engineering ya maji. Mnisamee kidogo, engineering ya maji. Pia tunafanya research ama utafiti na consultancy, na pia we carry out project programs that we implement within Nairobi and also all other 46 counties. Tuko na branch Nairobi, tuko na branch Kisumu, tuko Kitui na tuko Tharaka Nithi. Yes.
Kabla ya pale ulikuwa katika siasa?
Kabla nikuwe mwenyekiti wa Kenya Water Institute, nilikuwa pia mwenyekiti wa Athi Water Works Development Agency. It's a parastatal chini ya pia Ministry of Water. Mahali nilikuwa mwenyekiti msimamizi wa hiyo idara ya maji. Na Athi Water ilikuwa inasimamia maji ya Nairobi, Murang'a and Kiambu. Na nakumbuka rais akiniteua kuwa mwenyekiti, kulikuwa na shida kubwa sana ya maji Nairobi. Kulikuwa na water rationing. Na akanipatia jukumu, akaniambia, "Make sure umemaliza damu ya Karumenu Dam na Northern Water Collector Tunnel 1 and 2." Na that was my mandate, na nikaenda nikafanya hiyo kazi, tukanyorosha, na shida ya maji Nairobi ikapungua kutoka 50% to now almost 20% remaining. Na nafikiria wale wananisikiza wanajua Nairobi tulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Ukifungua dirisha ukiwa nyumba yako, unaona mikokoteni, watu wanabeba maji na majerican, wananunua maji shilingi 150 kwa jerikani moja. Lakini siku hizo unaweza maliza siku mzima huoni hata mtu mmoja anasukuma mkokoteni. Pia shida ingine ilikuwa ni mambo ya wizi wa maji. Unapata maji iko inaachiliwa lakini haifikii mwenye nchi kwa nyumba yake. Kuna macartels ambao walikuwa wengi wanachota hiyo maji kwa bei rahisi, wanauzia mwananchi kwa bei iko juu. Sasa jukumu tulikuwa nalo ni kuhakikisha kwamba hizo macartels and illegal connection zote tumetoa, na pia tukasaidiwa na serikali ikaleta what we call water police unit ku make sure maji imefikia mwananchi na mwananchi anapata maji kwa njia ya nafuu na kwa mfereji yake ndani ya nyumba yake.
Kwa hiyo ni some of the ni majukumu, some of majukumu ambayo umeyatekeleza katika hili jiji la Nairobi.
Kabisa, hiyo ilikuwa jukumu ambayo nilipewa, nikaambiwa we need, tunataka tumalize water ration in Nairobi. Mwananchi aishi maisha ambayo ni ya kiulimwengu wa sasa. Mahali every citizen lazima apate maji kwa nyumba yake. Ndio kumalizana.
Umesema pia, umesema pia kabla pale umekuwa pia MCA.
Sasa kabla nikuwe mwenyekiti wa Athi Water, nilikuwa pia MCA, Member of County Assembly wa mbunge la Nairobi, mahali nilichaguliwa 2017 mpaka 2022. Nilichaguliwa Mathare. Ward inaitwa Hospital Ward. Mahali kuna ile hospitali ya watu wazimu wa kichwa mbaya ye. Hiyo ward iko ndani, iko hapo, inaitwa Hospital Ward, named after that hospital. Nilichaguliwa pale, nikaingia bunge, nikakuwa deputy minority leader ama kiongozi wa walio wachache katika bunge, katika ile muungano wa kisiasa ulikuwa unaitwa NASA. NASA.
Wakati wa NASA.
Wakati wa NASA.
Ndio.
Na pale tukafanya kazi kubwa sana kusaidia watu wa Nairobi, because nakumbuka kuna miswada mbili ambao mimi nilisaidia kupeleka katika mbunge. La kwanza ni au naitangwa CHVs, Community Health Volunteers. Walikuwa watambulikani, wanasaidia wananchi kwa mambo ya magonjwa, kuwapeleka hospitalini, kuita ambulance. Kwa sababu unapata kuna watu wanaishi katika mitaa duni, wanangojekea huko, hakuna mtu anawajali, hawana pesa, hawana ajira, hawana kazi. Lakini hao HSVs wanafuatilia watu polepole, wanaenda wanapima, wanajua uko na magonjwa gani, wanawasaidia kwenda hospitali, wanapatia ushauri. Hao watu katika kaunti ya Nairobi wanafanya kazi kubwa, lakini hakuna mtu alikuwa anawatambua. So hii mswada ambao tuleta katika mbunge ilikuwa ni kuhakikisha wametambulika na wapewe stipend ama something small, hata kupiga simu, kupata transport, kuita ambulance na kusaidia hao wananchi wetu. Na hiyo mswada ikaenda through. Kingine ambao nilifanya, niliona Nairobi tunasumbuliwa sana na mambo ya usafiri. Na nikapata nafasi ya kutembea pale Uhabeshi ama Ethiopia. Nikaona public light railway transport system.
ambapo inatoa watu vijijini ama mahali wanakaa inawaleta city within a very short time, a very smart transport system which is faster compared na hii railway yetu inatembea hapa ndani ya Nairobi.
Ndio.
Na nikaona hii ni jambo zuri sana kukuja katika bunge letu, nikatoa mswada. Na hata ukiangalia katika mitandao yetu utaiona, nikahimiza serikali ya county ishirikiane na serikali kuu kuhakikisha kwamba tumekuwa na light railway transport system ambayo itasaidia, ita connect this city na suburbs. Yani connect Nairobi na Thika, i connect Nairobi na airport, i connect Nairobi na Ngong Road, i connect Nairobi na another Machakos, because hii itasaidia wananchi kwa njia rahisi kusafiri. Dakika 10 unajipata ulikuwa Thika, within 15 or 20 minutes umefika city center. Sasa tunapoongea Thika Superhighway, ingawa ilisaidia, lakini unapata ukitoka Thika lazima uchukue muda wa kama 1 hour kabla ufike the city. Saa zingine kukiwa na mvua kidogo, jamu inaenda mpaka 6 hours. Unashikwa na jamu. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo nilifikiria kama kiongozi katika mbunge, jinsi ya kurahisisha maisha ya mwenye mkazi wa Nairobi, ili asijipata anasumbuka sana, aweze kufanya kazi yake kwa njia rahisi.
So ndo maana
Alright, tulipiga term mbili pale.
Nilitumika tamu moja, 2017 mpaka 2022. 2022 nikapata nafasi ya kuteuliwa nikuwe deputy governor. Walikuwa nagombea kiti cha ugavana kwa tiketi ya UDA mwanzo kabla Sakaja akuje, Bishop Margaret Wanjiru. Nikakuwa msaidizi wake kwa baraka za Rais Mheshimiwa Ruto, akaniteua. Na wakati tulianza safari ya kuomba kura, ndiposa akataka chama ikuwe kubwa. Ndiposa kina Sakaja akakuja, Musalia wakakuja na Weta. Na wakakuja na some conditions. Asema lazima mimi nikuwe prime CS, mimi lazima nipewe gavana, mimi lazima nipewe speaker. Sasa rais akatuita, tukanegotiate. Unajua hii siasa ni mambo ya kupangana. Ni mambo ya kuongea, ili si mambo ya binafsi ya Musili ama Patrick. Ni mambo ya watu 2.5 million voters who vote and live in Nairobi. Wanataka mwelekeo aina gani?
Okay, so mkaitwa na rais pale vile?
Na wakati tuliitwa na rais, mimi akaniuliza, "Musili, nataka muondokee hii timu ndio tukue watu wengi kwa chama. Tulete jamii zingine kwa chama, chama ikuwe kubwa. Isikuwe ni chama ya Wakikuyu, ni chama ya Wakamba, ya watu wadogo wa Kalenjin pale, Wajaluo kidogo, Waluhya kidogo, ili tulete watu wote."
Mkaondokea kina nani?
Na mimi kwa kusawihisha kwa rais, mi nilikubali na Bishop Margaret Wanjiru akakubali, tukaondokea Sakaja. Na tulikuwa na mkataba ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Because Nairobi si ya binadamu mmoja, ama mtu mmoja ama binafsi. Hii ni capital city of Kenya. Na kila mtu, hata kama unakaa Mandera, unakaa Isiolo, Marsabit, uko na interest hapa Nairobi. Because the capital city and even regional economic hub.
Na mmekuwa mkifanya kazi pamoja?
Lakini sasa wakati aliingia, akatutema wengine sisi.
Nani akawatema?
Sakaja. Hakukubali tufanye kazi pamoja. Because mkataba ambao tulikubaliana ikuwe mimi nikuje kama county secretary. Na nipate nafasi mbili ya mawaziri. Wale watu ambao wanatushika mkono. Na pia chief officers wanne. Lakini hata hakuna mmoja aliweza kupatia ile timu ambayo ilikuwa inatushika mkono.
Kwa hivyo Sakaja akawatema.
Sakaja akatutema. Na rais akasema, "Musili, I know kazi yako, nitakupatia kazi." Ndiposa nilijipata kuwa mwenyekiti wa Athi Water. Na nikafanya kazi vizuri mpaka rais akafurahia.
Ndio.
Akasema kuna shirika lingine nataka uende unyoroshe. Vile umenyorosha Athi Water, shida ya water rationing Nairobi ikaisha. Nataka unyoroshe Kenya Water Institute. Sasa nikaenda tena Kenya Water Institute miaka 3. Niko katika mwaka wa mwisho.
Shida ya rationing Nairobi ikaisha kweli?
Sasa ikapungua kabisa. Ukweli mwananchi anatusikiza. Anajua sio kama vile ilikuwa like 3 years ago. Wakati watu walikuwa wanabeba maji na majerikani, unatembea, tap inakuwa dry for almost 3 weeks in your house. It was terrible. So, magonjwa ya cholera ilikuwa mingi kwa sababu watu walikuwa na maji. Siku hizi ni vigumu kusikia kuna cholera imetoka.
Sasa saa hizi bado uko katika mrengo wa rais? Unafanya kazi na rais?
Mimi ni kijana wa mikono wa rais. Nashika hii mkono kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo rais amefanya.
Kwa hivyo chama ambacho utasimama nacho ni cha UDA?
Niko katika chama cha UDA, member kabisa, life member. Ehe.
Na katika UDA, si kuna wengine ambao pia watasimama nacho chama cha UDA?
Nasikia kuna wale ambao watasimama na UDA.
Mheshimiwa Sakaja.
Lakini tungali tuko mapema.
Ndio.
Sakaja ni gavana wa UDA, lakini hajatangaza kama atasimama na UDA.
Maanake kuja
Ngojea sauti yake aseme atasimama na chama gani, kwa sababu utasikia kwa mtaani, huu nataka kuingia ODM, huu nataka kufanya nini. Lakini mimi kama Musili, mimi najua nasimama gavana Nairobi na tiketi ya UDA, na nishalipa na nikajiandikisha.
Maanake kwa hivi sasa, Mheshimiwa Musili, ukija kuangalia UDA iko na mkataba na ODM. Kuko na broad based government pale vile.
Kabisa.
Na kuna swala la zoning kwa hivi sasa ambalo linazungumziwa. Kwa hivyo na kwa hivi sasa kuja kuangalia pia UDA na ODM wako katika mipango ya kunegotiate vile ambavyo watafanya kazi kwa pamoja, na ni juzi umemwona tu kwamba kumekuwa na ODM na UDA katika Ikulu, na hata rais akateua kamati ile ambayo itatatua vile ambavyo UDA na ODM watafanya kazi kwa pamoja. So what if usikie kwamba gavana ambaye atakuwa akiwania kiti cha ugavana Nairobi ambaye anasapotiwa na broad based atakuwa na ODM?
Hamna shida kabisa.
Ndio.
Wacha nikwambie.
Bado uta step down vile uli step down wakati wa Sakaja, ama utang'atuka na kuendelea na safari yako? Maanake ni kitu ambacho unakitaka, ni kitu ambacho unataka kukifanya.
Kama mwenye chama ama memba wa chama cha UDA ambayo ni chama tawala, tuko na katiba yetu. Na rais mwenyewe akasema wale ambao mnataka kung'ang'ania viti vyote kutoka MCA mpaka governor, mjiandikishe kwa chama na mlipe registration fees. Mimi nikajipeleka kwa msukumo wa wananchi. Kuna watu ambao wananisupport. Kuna watu wanajua sera zangu, kile nasimamia, kuleta reforms, kuleta mabadiliko, na nikalipa. Na hiyo siku rais akaita wanachama wote State House. Na tulikuwa pale tumekaa na wengine pale, sijui nasikia Kidero alikuwa pale na wengine wachache walikuwa pale, Sakaja sikumuona. Na akatuambia chama cha UDA ni chama cha demokrasia. Kunakuwa na demokrasia ndani ya chama na kuna demokrasia nje ya chama. Kwa hivyo memba wa chama cha UDA lazima kila memba apate haki yake. Si ati wewe Musili toka, tumenegotiate. Lazima nikuwe kwa hiyo meza niambie kwa nini mimi nitakuwa governor. Ama kwa nini mimi sitapewa tiketi. Na nirudi tena kwa mwananchi ambao ananisupport. Nimuulize, nimeambiwa na chama mimi nitoke niondokee mtu fulani. Nyinyi mnataka nini?
Kwa hivyo Mheshimiwa Musili, vile nikikusikia unavyozungumza, kuwepo kwako kwa debe wakati wa uchaguzi kunategemea na mikakati ile ambaye itawekwa na broad based government. Sio ati wewe mwenyewe ndio unasema kwamba nitaenda mpaka debeni.
Sikiza penye nimekwambia. Nimekwambia uamuzi wa chama, which is majority. Na that is what we call democracy. The majority carries the day. Wakiona Musili anatosha kuwa governor, mimi nitashukuru. Kwa sababu ninapenda sera ya chama cha UDA. Lakini kwa bahati mbaya waamue wanataka kupatia mtu mwingine na sio mimi. Mimi nitarudi tena kwa mwananchi wa kawaida. Because kwa governor Nairobi si lazima uchaguliwe na tiketi ya members wa UDA peke yake. Unataka mtu wa ODM, unataka UDA, unataka Jubilee, unataka hata hii chama zingine, because Nairobi is a unique.
So kwa ufupi, mheshimiwa, ni kwamba usipopata ticket ya UDA uko tayari kufata njia zinginezo ili usimame kiti cha ugavana Nairobi.
Mimi
Ama wewe ukikosa hiyo ticket utahafu kusupport yule ambaye chama imemteua.
Mimi niko loyal kwa chama. Na niko loyal kwa my party leader ambaye ni rais William Samoei Ruto. Nitamsikiza sana. Na nikiona mimi kama Musili nimepata haki na wale watu wanatusupport wamepata haki na wameridhika, tutakaa ndani ya chama cha UDA.
Na msiporidhika?
Na nikiona nimedhulumiwa, sikia, nikiona nimedhulumiwa nje ya sheria na kidemokrasia nidhulumiwe, kuna njia mingi, kwa sababu mimi ile naona I'm the only best candidate to be the governor for Nairobi.
Kwa hivyo ukiona umedhulumiwa,
Because my track record lakini mimi tu ile iko, mimi I'm very loyal to president na sijai support any other party tangu ni join UDA.
It's okay.
Nimekuwa very loyal, I've been supporting the party. I carry even party programs ya mashinani.
Ndio narudia tena kukuuliza Mheshimiwa Musili.
So between chama cha UDA na wafuasi wako Mheshimiwa Musili, who comes first?
Mimi nasikiza wafuasi wangu. Kwa sababu na wafuasi wangu saa hii wafuasi wangu ananiambia Musili kaa kwa UDA.
So wafuasi wako wakisema Musili mpaka kwa debe.
Because let me tell you, chama cha UDA ndio make sure kuna democracy ama demokrasia imefanya kazi, kuna kuanga na party Primaries ama what we call party nominations. Na hiyo tulikubaliana. Hakuna mtu ataambiwa wewe shuka chini. Kama kuna muungano wa broad based, kwanza UDA yenyewe ifanye primaries. Unaelewa? Ifanye nominations. Ngoja, acha nimalize.
Ndio.
Ifanye nominations. UDA ipate candidate wake. Kama ODM iko kwa hii muungano kubwa, nayo ifanye nomination yao huko kulingana na their party rules. Sasa hao candidates wawili pia tukue subjected now under broad based agreement.
Kwa hivyo mheshimiwa, vile ninavyokupata, mheshimiwa, Ninavyokupata, ndoto yako imeshikiliwa na rais.
Kwa nomination. Ni demokrasia ifanye kazi. Hapana.
Vile rais atasema ndio utafanya. Ushaona, because you are loyal to the party. So ndoto yako Ushaona, ndoto yako ya kuwa gavana wa Nairobi ambaye ameshikilia ni mheshimiwa rais.
And loyal to the president.
Vile atakwambia ndio utafanya.
Nataka unisikize vizuri. Rais wa Kenya ndiye kiongozi ama party leader wa UDA.
Exactly.
Na UDA iko na katiba ama constitution ambayo inasema kama unataka kiti fulani, hii ndio njia, hii ndio mikakati.
Ndio.
Na hii mikakati tumepewa tayari.
Ndio.
Na UDA iko inahakikisha kwamba demokrasia imefanya kazi. Na demokrasia ni kama mnataka kiti, mko watu 10 kwa UDA na mnataka kiti ya governor, endeni kwa wananchi wachuje nyinyi wenyewe. Kwa sababu party ikiappoint mtu itakuwa ni mtu wa chama na si mtu wa wananchi.
Okay.
Lakini naenda kwa members wa chama huko mashinani, huko chini, wanateua, wanasema sisi kama UDA tuko na candidate watano, tunataka nyinyi mtuambie ni mgani katika hawa tutapatia ticket ya UDA. So hiyo ni rais wa Kenya Ruto amehakikisha kwamba kuna demokrasia. Hata kuja aseme wewe candidate run, nyinyi wengine poteleeni mbali. Hapana. Si wa namna hiyo. Hata last time ni vile tulikuwa wengi na tukaona wacha tuongee. Unajua party pia can talk, but this time round, this time round tulihakikishwa tukua state. Hata wewe mwenyewe ukicheza hiyo clip utaiona. Alisema kusikuwe na mtu atakuja kwangu ati nimpatie ticket. Kama unataka ticket, enda ground.
Okay.
Shida ni nyingi mheshimiwa, katika hii kaunti ya Nairobi. Matatizo ni mengi, malalamiko ni mengi kwa hivi sasa kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi. Utaanzia wapi mheshimiwa?
Asante sana. Wacha niseme pole sana kwa mwananchi ambao anakaa Nairobi, kwa sababu mashinda hata mimi nimeona ni mengi.
Ndio.
Na ndiposa mimi nimejitokeza kuitisha hiki kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. Kwanza mimi niko na experience to reform institutions.
Ndio.
Na mimi nashangaa sababu gani watu wanapatia kiti kama ya gavana na wanashindwa na kusaidia wananchi. Kwa sababu wakati nilikuwa the water, nilisaidia sana mambo ya kumaliza mambo ya water rationing. Nikaenda Kenya Water Institute. Mahali nimebadilisha mambo mingi sana. Na pale sasa hiyo ni idara ambao inasaidia wananchi wote. Na mimi naambia wananchi ile experience ambayo niko nayo, nimekuwa mbunge, nimekuwa kiongozi walio wachache mbunge, nimekuwa chairman of two parastatals, big ones. Mahali nimemanage budget of around 50 billion. County budget ya Nairobi is around 45 billion. Hii inaweza manage. Na one, shida kubwa sana ile wananchi wanapata. Kwanza, shida ya kwanza ni flooding. Hiyo imeua watu wetu sana. Flooding ni shida. Kukinyesha mvua kidogo, unapata maji yanafurika kila mahali, inaingia ndani ya manyumba ya watu huko Embakasi South, huko town city center.
Ndio.
So that one we must sort it out.
What is the solution?
And it's a one, kwanza tujue shida ilitoka wapi ya flooding. Kwanza, kitambo kidogo Nairobi ilikuwa na nyumba chache. So kulikuwa na nafasi mingi ya mvua ikinyesha maji yanaingia chini. Saa hii kumejengwa, the coverage ile imejengwa ni kubwa. So kuna what we call service runoff, ama ile maji inakimbia na inapata hakuna mahali ya kukimbilia, kwa sababu ile mitaro tulikuwa tunatengeneza ya maji imezoba, imeshikanana, imeingia matope, imeingia uchafu. Sa unapata hakuna mahali maji ya mvua inaweza kimbia. So shida ya pili ni kutofungua hizo mitaro za maji chafu ama maji ya mvua. Imezibana, kuna matope imeingia, kuna takataka zimeingia kule ndani, na kufungua hizo mitaro hakuna effort ambao imeweza kusaidia. Sasa mvua kidogo ikinyesha, badala ingie kwa mitaro ya maji, inakimbia kwa barabara, na ndio unaona barabara zetu zina flood na watu wanapatwa na maji katika nyumba zao. Because maji lazima ipewe direction.
Okay.
Na hiyo direction tumekosa kuwapatia. Na mimi sijui shida iko wapi, because nikiingia kama governor, Kitu ya kwanza tu, budget number 1 ni kufungua mitaro ya maji chafu na maji ya mvua.
Na sinaona kuna Green Army ambayo inafanya hiyo kazi.
Kwa nini? Unaona imefanya kazi wapi?
Kuna Green Army, vijana wengi sana, maelfu ambao wako barabarani, wanasafisha barabara, wanaslash barabara, wanafungua mitaro. Governor Sakaja alituambia kwamba vijana wako ground wanafanya kazi.
Kuna tofauti ya kusema na kuna tofauti ya kujaribu kufanya. Mimi kile naongea si kujaribu kufanya. Mimi nasema nitakuja nifanye nimalize shida ya flooding Nairobi. Kwanza tufungue mitaro chafu.
Okay. Pili.
Hata kwako mahali unakaa, hata tutoke tu hapa tuangalie mtaro iko hapa. Imejaa matope.
Okay.
Kile tu ambacho tunaongea sio siasa, tunaongea mambo ya governance and leadership.
Kuna nyumba zimejengwa,
Alright. Swala la pili, mitaro alafu
Aya, number 3, shida tu naongea shida ile tuko nayo ni kuna pia manyumba zimejengwa kwa njia za maji.
kuna nyumba ambazo zimejengwa hapo hapo.
What we call riparian land.
Ndio.
Riparian land inapatia space kidogo kama mto itafura isibebe wananchi. Enda Mathare mahali nimekuwa mheshimiwa. Watu wamekubaliwa kujenga karibu na mto. So mvua kidogo ikuja, maji unapata inaingia kwa nyumba za watu. Sasa kuna watu wamefunga na wakazoma mitaro za maji na mijengo na nyumba zao.
Utazibomoa?
Sasa unapata tuta negotiate. Unajua as a government we must be humane. Lazima tukue na utu. Au ni watu kwa sababu wako pale kwa sababu ya shida. Yule mtu ana shida anaweza nunua kiwanja mahali lingine anajenga. Ni serikali kujua ni wapi tunaweza pata kiwanja hao watu, we relocate them to secure your river na watu wakuwe kwa comfortable na tuache mambo ya maafa kwa sababu kuna mtu amekatia kiti na hataki kufanya kazi.
Kwa hivyo nikuulize mheshimiwa, ukiongea
Unajua rais wa Kenya, acha nimalize. Rais wa Kenya hawezi fanya kila kitu. Ndiposa kuna MCA. MCA afanye kazi yake. Kama kazi yako ni oversight, kazi yako ni kupatia watu bursary, wacha kila mwananchi apate bursary. Na kama wewe ni governor, tafadhali
na kuuliza swali mheshimiwa, hela unazoziongelea ni hela za mwananchi ambazo utakwenda kufanya nazo kazi katika kaunti ya Nairobi ikiwa utachaguliwa kuwa gavana.
fanya kazi yako.
Ni hela za mwananchi. Umenielewa eh? Hizi hela za mwananchi ambazo anaziweka katika kaunti ya Nairobi ndio kaunti ya Nairobi ifanye kazi. Anakuja anapata kuna mwananchi mwingine amejenga mahali ambapo anajua wazi hapahitajiki kujengwa. So utakuwa unatumia tena hela za mwananchi kumfidia mtu ambaye amevunja sheria. Watu wangapi ambao watavunja sheria wakijua kwamba Musili atatutengenezea, tujenge karibu na riparian, Musili atachukua, atatafuta kiwanja mahali, atatujengea nyumba, tutaishi. Do you think that is the right way to do it?
Saa hii kuna program ya affordable housing. Affordable housing si ya tu matajiri. That's why it's called affordable.
Ndio.
Because unataka mwananchi wa kawaida yule ambaye anaishi kwa nyumba za mabati na matope aweze kumiliki nyumba. Na hizi nyumba zinajengwa si kwa riparian land, zinajengwa na public land. Na umeona rais akirelocate watu. Unaweza kuwa umejipata pale kwa riparian land na ni nyumba ya matope, hata sio ulijenga, umekomboa. Na unajipata wewe unaathirika kwa maji ya flooding. Lakini tukipata watu kama hao priority naweza kujiandikisha kwa affordable housing. Kama tunajenga nyumba Mathare, au ni watu ambao wanapewa priority wapate kumiliki nyumba, kwa sababu serikali lazima isaidie kila mtu aliye na mali na asiyekuwa na mali.
Lakini sasa hiyo
Lakini ule mtapeli ambao anaiba mali ya mwananchi, public land anajenga, huyo hakuna compensation.
swala la
Sasa tunatumia pesa ya serikali kucompensate mtapeli.
So ni kumaanisha kwamba hautanunua. Kwa hivyo unataka ku correct statement yako kwamba hutanunua land, kusettle what?
Sinunui land ya kupea watapeli.
Utakuwa una direct katika affordable housing.
Ni affordable housing, wajiandikishe, mtu amiliki nyumba kabisa.
Wewe umeishi Mathare, wewe ni mtu ambaye umekuwa MCA wa Mathare. Hivi ni watu wangapi wanaweza kuafford nyumba, kununua nyumba katika affordable housing wa Mathare?
Mimi wachana kuishi Mathare, hata sasa nalipia watu Mathare nyumba hizo za matope na za mabati.
Ndio. Ndio.
Nyumba ya matope na mabati nalipa 2500 na kuna zingine za 3000. Enda hapa Mathare Kosovo, ukifika hapa Muthaiga, hapo Muthaiga Square, hapo chini utaona ghetto iko pale.
Ndio.
Kuna watu kadhaa mimi nalipia, wamama wazee na wagonjwa. Na ukiwa na 3000, 3500 unaweza afford nyumba yako ile ya serikali. Kuna wale watu ambao wanapaswa walipe 10% na kuna wale ambao they exempted kulipa 10% depending on their income. Sasa hii 10% badala ulipe in upfront inakuwa part of what you pay in a long term.
Shikilia. Musili, swala la zoning wewe unaliongelea vipi? Manake wana UDA mmesema kwamba hamtaki kusikia masuala ya zoning kabisa. Wewe kibinafsi unaliongelea vipi swala hili zima la zoning mkiwa ndani ya broad based arrangement?
Tuseme zoning kwa wanaharakati wa siasa huwezi epuka, kwa sababu lazima ujue Ni eneo gani naweza patiana candidate fulani na alete kura na ashinde. That is important.
Yaani eneo gani linafaa chama gani?
Na chama gani?
Nairobi inafaa chama gani?
Kuna eneo ambayo tunajua hii eneo UDA iko strong.
Nairobi?
Tunajua ODM iko strong. Ingawa tuko na demokrasia, lazima pia kuna encourage candidate vie this position kuja na hii ndani ya muungano wa broad based government, because the idea ni tupoteze kiti Kwa sababu tulifanya strategy ambayo ni bovu.
Nairobi. Ndio.
Hiyo ndio idea.
Nairobi, unaona kwamba chama gani katika broad based arrangement kiachiwe kuwania ugavana Nairobi?
Nairobi naweza sema acha candidate wa governor atoke kwa broad based government na asapotiwe na kila mtu, kwa sababu mimi leo nikipewa ticket, mimi ni wa UDA, mimi nitaleta kura kwa sababu niko na numbers.
So
Unajua hakuna chama kama broad based.
Nasema
Hakuna chama kama broad based. Ni vyama ambavyo viko katika broad based, kuna UDA, kuna ODM. Ushaona, so candidate yupi ambaye yuko sawa kusimama kama gavana katika kaunti ya Nairobi?
Chama gani?
Wacha nikwambie, hakuna candidate pengine mmoja wa UDA ama wa ODM ape ticket bila support ya timu kubwa atashinda kiti. Kwa hiyo tunasema yule candidate apewa hii ticket, wacha kuwe ni popular candidate on the ground. Alafu kukuwe na makubaliano, watu ODM watasupport hiyo candidate, watu wa UDA watasupport hiyo candidate.
Kuna wananchi ambao wakiingia pale anaangalia tu chama chake, hata kusikia, anaangalia tu chama chake. Nakumbuka ukisimama na UDA itakuwa ni alama ya UDA, ukisimama na ODM itakuwa ni alama ya ODM. So Nairobi, ungependa sura ya gavana ifatiliziwe na alama ya chama gani?
Wacha nikupeleke pale nyuma kidogo.
Hatuna muda sana lakini.
2013 URP walikuwa na muungano na TNA.
Ukimalizia, Ndio.
Na walikuja kuvunja hiyo muungano baadaye after the election.
Wakatengeneza Jubilee.
Unapata deputy president kwa chama ingine na president kwa chama ingine, na watu walipiga kura, hiyo muungano ikafaulu. Hata hapa Nairobi tuko naweza kuwa na muungano. Kwa sasa zingine inafika lazima ujue huyu ameungana na huyu, kwa hivyo the bigger interest ya chama ya ODM na UDA tunawapatia kura, tunawapigia pamoja hata kama wako chama tofauti.
Asante sana Patrick Musili, kwa ajili ya muda itabidi tumalizie hapo.